أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خاتم النبيين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa fadhila zake Allah ametukusanya mahala hapa patukufu, si kwa uwezo wetu bali ni kwa rehma zake Allah Jalla Jalalu, kwa madhumuni ya darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah Tabaraka wa Taala anatuwafikisha nacho. Sheikh Muhammad Swabuni rahmatullahi alayhi anatuambia munasaba wa darasa yetu ya leo na darsa iliyotangulia, lamma dhakara taala hala alyahudi wama hum alayhi min alhasadi walinadi waljuhudi. Katika darsa iliyotangulia Allah Subhanahu wa Ta'ala alitutajia hali ya Mayahudi, wama hum alayhi, na zile sifa walizonazo Mayahudi, min alhasadi, kama vile hasadi, walinadi, na ule upinzani uliokuwa hauna hoja na dalili, Waljuhudi, na kuikataa haki pamoja na kwamba wanaijua kuwa hii ni haki. Wadhakara ma a'addahu lahum min al'adhabi, na katika darsa iliyotangulia Subhanahu wa Ta'ala ametutajia nini alichowaandalia watu wenye sifa kama hizo. Bila shaka amewaandalia adhabu na mateso makali huko tunakokwenda akhera. Baada ya kutueleza hayo, na bila shaka tuliyafahamu vema na vizuri, aaqabahu bitauhidil mu'minina, aaqabahu bitawjihil mu'minina, ameyafuatisha hayo tuliyotangulia kusema kwa kuwaongoza Waislamu waumini. Kwa maana darasa letu la leo Allah anawaongoza waumini ila tariqi saada, wapite katika njia itakayowafikisha katika ubwana wa dunia na akhera, itakayowafikisha katika heshima ya dunia na akhera, itakayowafikisha katika utu wa dunia na akhera. Katika darasa letu la leo, kuwa makini sana, tega vizuri sikio lako, ihudhurishe fahamu yako kwamba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala anataka kukuelekeza njia. Ukipita katika njia hiyo sawasawa, elewa wewe utakuwa mtukufu katika dunia na wewe utakuwa mtukufu huko akhera tunakokwenda. Usipoifata njia hii atakayokuelekeza Allah tabaraka wa taala, maana yake ima utakuwa unapita njia ya Mayahudi au utakuwa unapita njia ya Manaswara au utakuwa unapita njia ya washirikina. Njia zote hizo hazimpi heshima na utukufu mwanadamu hapa duniani, wala hazitampa hadhi na heshima huko akhira tunakokwenda. Bali mwanadamu atakayefuata njia za Mayahudi, Manaswara na washirikina ndiyo ambaye siku ya Kiyama atakuja kulalama, awe akisema ya laitani kuntu turaba, natamani na mimi bora ningelikuwa kama vile mbuzi au ng'ombe, baada ya kupitishiana kisasi kwa wale waliokuwa na pembe na wasiokuwa na pembe, mwisho wangu ingelikuwa kubadilishwa mchanga na nisingelikuwa na adhabu tena. Lakini kwa kuwa nimekwenda kinyume na adhabu ya Allah na amri za Allah subhana, maana yake maisha haya ya adhabu ni maisha ya milele yasiyokuwa na mwisho. Kwa hivyo Allah anataka atuelekeze. Aaqabahu, ameyaunganisha na kuyafatisha yale aliyotueleza kuhusu inadi na jeuri za Mayahudi na adhabu alizoziandaa kwa ajili yao, bitaujihi lmuminina. Hapa Allah anataka atuelekeze ila tariqi saadati, tupite katika njia zitakazotufikisha katika ubwana. Njia yenyewe bitaati llahi wa rasulihi, sio barabara labda inataka nauli kubwa, labda barabara labda kuna mataa katika njia ya kuwaongoza watu na magari. Barabara yenyewe taatullahi wa taatu rasulihi, kumtii Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza amri zake, kumtii Bwana Mtume kwa kutekeleza mafunzo yake na kuyaepuka makatazo yake. Wa adail amanati, Na kutekeleza amana. Sisi kama wanadamu tuna amana baina yetu na Allah Subhana ambayo tunatakiwa tuitekeleze, lakini tuna amana baina ya waume na ahali zao. Kila mmoja ana amana kwa mwenzake. Mume amechukua amana, anatakiwa kumuongoza mkewe katika utaratibu aliyouelekeza Allah, na mke anatakiwa kuishi nyumbani kwa mumewe kwa utaratibu aliyouelekeza Allah. Baba na yeye ana amana kwa watoto wake, anatakiwa ajue majukumu yake na ayatekeleze majukumu hayo kwa watoto wake. Hal kadhalika aliyepewa nafasi ya uongozi ajue kwamba hiyo ni amana na kwamba anatakiwa awajibike kutekeleza wajibu wake katika amana aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo barabara ya kufikia katika ubwana inabeba mambo matatu: taatullahi wa taatu rasulihi wa adaul amanati wal hukmi bil adli baina nnasi, na kutekeleza amana na kuwatawala watu au kuwahukumu watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa uadilifu. Alafu baada ya hilo, thumma dhakara sifati almunafiqina, akataja Mwenyezi Mungu sifa za wanafiki, allati yambaghi alhadharu minha, sifa ambazo kila anayetaka salama kwa Allah analazimika na kuwajibika kuwa na tahadhari na sifa za unafiki. Walbu'di anha, na anatakiwa awe mbali na sifa za unafiki. Kwa sababu hiyo basi ndiyo Allah tabaraka wa taala anasema katika aya ya 58 katika sura ya 4 Suratun Nisai, anasema inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala, inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala, ya amurukum, anawaamrisheni waumini, ya amurukum, anawaamrisheni waumini, antuaddul amanati, kwamba anawaamrisheni kutekeleza amana. Antuaddul amanati, anawaamrisheni Allah kutekeleza amana, ila ahaliha, kwa wenye hizo amana. Kama kuna mtu haki yake kwako, unatakiwa hiyo haki yake uitekeleze kwa huyo mwenye haki yake kwako. Hiyo ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, siyo khiari. Allah anatoa amri, na amri ya Mwenyezi Mungu ni ya lazima, ni ya wajibu, haina khiari kwa mtu yoyote aliye katika nafasi yoyote. Tukisema aliye katika nafasi yoyote, kwa maana aliye katika nafasi yoyote, kila mmoja atajitafsiri mwenyewe. Mimi niko katika nafasi hii, kumbe Mungu ananitaka nitekeleze amana. Mimi niko katika nafasi hii, kumbe Mungu ananitaka nitekeleze amana. Kumbe mimi niko katika cheo hichi, kumbe Mungu ananitaka nitekeleze amana. Hii amri inatoka kwa Bwana wa mabwana, Allah tabaraka wa taala anaamrisha. Anaamrisha inna Allaha, ameanza kutajwa Mwenyezi Mungu, maana yake kutia uzito wa lile linalokuja kuamrishwa.
Bali ilikuwa inawezekana kuutaja huo uaminifu na huo utekelezaji wa amana alafu kuja kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini kule kutangulia Mwenyezi Mungu, ukienda katika balagha utakuta jumla inayotangulia kwa jina ambalo ni inna Allaha. Jumla kama hiyo ina uzito wa aina gani? Inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala, ya amurukum, anakuamrisheni nyinyi viumbe wake, antuaddul amanati, anawaamrisha mutekeleze amana, ila ahaliha, kwa wenye amana hizo. Wa idha hakamtum baina nnasi, na munapowahukumu baina ya watu, antahakumu biladili, anakuamrisheni Allah muwahukumu watu kwa uadilifu. Ukiwa wewe ni kadhi, ukiwa wewe ni hakimu, Mwenyezi Mungu anakuamrisha usimhukumu mtu kwa kumuangalia nafasi yake, umhukumu mtu kwa kuangalia haki yake. Anaamrisha hilo Allah subhanahu wa ta'ala, na anatoa amri hii akiwa anaamini na ndivyo ilivyo kwamba anastahiki kutoa amri hiyo. Sio anatoa amri uwezo wa kuamrisha hana, anatoa amri akiwa yeye ndiyo mustahiki wa kutoa amri. Wa idha hakamtum, mnapotoa maamuzi, baina nnasi, baina ya watu, antahakumu biladili, Allah anakuamrisheni mutoe maamuzi na hukumu baina ya watu kwa njia ya uadilifu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi, hakika ya Mwenyezi Mungu kitu bora kabisa ni hichi ambacho anawawaidhi nyinyi munatakiwa kukifuata na kukifanyia kazi, kwa sababu hichi ndiyo kitu bora kabisa. Inna Allaha kana samian basira, Mwenyezi Mungu anasikia na Mwenyezi Mungu anaona. Wanatuambia wana wazuoni wa tafsiri, ruwiya anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, pamepokelewa kwamba Bwana Mtume lamma dakhala Makkata yauma alfathi, alipoingia katika mji wa Makka ile siku ya fathu Makka, aghlaqa Uthmanu ibnu Talha, alifunga Bwana Uthman ibnu Talha baba al-Kaaba, mlango wa al-Kaaba aliufunga, kwa sababu kabla ya Uislamu huu ufunguo ulikuwa unakamatwa na familia yao. Kwa hivyo alipokuja Bwana Mtume siku ya Fathu Makka, bwana mkubwa huyu akiwa na itikadi zake aliufunga mlango wa Al-Kaaba, alafu yeye akapanda juu ya Al-Kaaba, wasaida satha wa aba, akakataa an yadfaa almiftaha lirasulillahi, akakataa kutoa ufunguo kwa Bwana Mtume. Waqala, alafu akasema, lau alimtu annahu rasulullahi, mimi ningelikuwa najua kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lam amnauhu, nisingelimzuia ufunguo. Lakini hata kama leo ameiteka Maka ikiwa chini ya mamlaka yake, lakini bado mimi sijatambua kama Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Falawa Aliyu yadahu wa akhadhahu minhu, akaupinda Ali mkono wake Akauchukua ufunguo kutoka kwa Uthman ibn Talha, wa fataha babaha, alafu akafungua mlango wa Alkaaba. Fadakhala Rasulullahi, akaingia mtume wa Mwenyezi Mungu ndani ya Alkaaba. Wa salla rakaataini, alafu akaswali rakaa mbili. Falamma kharaja, alipotoka ndani ya Alkaaba, amara Aliyan, alimuamrisha Sayyidina Ali an yarudda almiftaha ila Uthman, aurejeshe ufunguo kwa Uthman ibn Talha, wa yaatadhiru ilaihi, alafu amuombe samahani kwamba tulichukua ufunguo bila ya ridhaa yako. Alipopelekewa ufunguo na kutakiwa hiyo samahani, faqala lahu Uthman, Uthman ibn Talha akamwambia Ali ibn Abi Talib, adhaita, umeshakera, wa akrahta, alafu umeteza nguvu, thumma jiita tatarafaku, kisha ndio umekuja unajidai kufanya upole na kuomba samahani. Faqala Ali akamwambia bwana Uthman, laqad anzala Allahu fi sha'anika Qur'an, kama huna taarifa Uthmani, Allah ameteremsha Qur'ani inakusapoti wewe. Wakati huo Uthman bado ni kafiri, lakini kwa kuwa Uthman ndio alikuwa na dhamana ya ufunguo wa Kaaba, bado Qur'ani inakuja kusapoti kwamba arejeshewe dhamana aliyokuwa nayo. Tunakwenda pamoja. Ya amurukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Kwa hivyo Allah ameteremsha aya kukusapoti. Aya yenyewe inasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, wa qaraa alayhi al-aya, akamsomea aya yote. Fa aslama Uthman, pale pale alipouona uadilifu wa Uislamu, uaminifu wa Uislamu, upendeleaji haki wa Uislamu, ndipo Uthman akatamka shahada. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume akasema kumwambia Uthman, khudhuha, uchukueni, ya bani Talha, enyi watoto wa Talha, khalidatan talidatan, milele na milele, la yaakhudhuha minkum illa dhalimun, hatowanyang'anya ufunguo huu wa Kaaba kutoka katika tumbo lenu, labda mtu huyo atakuwa dhalim. Kwa maelezo haya, hata kama ile Alkaaba ina mtumishi wake anaitwa Khadimul Haramaini, lakini mshika ufunguo wa Alkaaba ni hawa Banu Talha ambao Mtume aliwakabidhi ufunguo huu wakati alipokwisha kuswali rakaa mbili ndani ya Alkaaba, ikiwa anaamrishwa na Mola wake aurejeshe ufunguo kwa wale waliokuwa nao. Na wakati huo huyu Uthman bado hakuingia katika Uislamu, lakini kwa kuwa kitu kiko katika dhamana yake, bado Uislamu unamuamrisha mtume wake arejeshe dhamana ya ufunguo kwa Uthman ibn Talha. Na baada ya hapo mtume anawakabidhi akina Banu Talha kwamba ufunguo huu milele utakuwa katika kizazi chenu. Labda huo ufalme uliopo sasa waamue kuwanyang'anya, kwa sababu sasa taadhima za dini na taadhima ya maelekezo ya Bwana Mtume, hasa wafalme si sana kuyatendea haki. Tunakwenda pamoja. Ndiyo Allah anasema Ya inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, lakini alkhitabu amun. Maelezo haya sababu ya kuteremshwa kwake alikuwa anazungumzwa Bwana Mtume, lakini wanakusudiwa wote kwa hiyo mimu ya khitabu, ya amurukum, hiyo kafu ya khitabu, jamia, anawaamrisheni lijamii lmukallafina, watu wote mabaleghe akili wanaamrishwa na Allah. Kama anna al-amanati, kama ilivyokuwa hiyo amana yenyewe, taumu jamia alhuquqi, inakusanya haki zote, sio ufunguo tu, haki zote, amana zote, amri hii inaingia. Kama anna al-amanati taumu jamia alhuquqi almutaalliqati bidhimami, zilizofungamana na dhima. Sawaun kanat huquqa Allahi, sawasawa hizo haki zenyewe ni haki za Allah subhanahu wa ta'ala, yani haki zenyewe ni baina ya mja na Allah, kama alivyotwambia inna aradna al-amanat ala samawati fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Hiyo amana ameibeba mwanadamu, kwa hivyo anawajibika aitekeleze. Ndiyo sawaun, sawa sawa, kanat, ilikuwa hiyo kama na yenyewe huquqa Allahi au huquqa alibadi, au haki za waja, haki za waja. Qala Az-Zamakhshari alkhitabu amun likulli ahadin, wanazungumzwa wote, kila mmoja, fi kulli amanatin, katika kila amana yoyote ile. Wal maana, na maana ya aya kwa ufupi, ile tafsiri sasa, maana ya aya, inna Allaha ya'murukum ayyuhal mu'minun, anawaamrisha nyinyi waumini, biadai amanati ila arbabiha, kutekeleza amana, kuzifikisha kwa wenyewe. Qala Ibn Kathir, yaamuru ta'ala biadai amanati, kutekeleza amana mbalimbali, ila ahaliha, kwa wenye amana hizo. Wa huwa yaummu jamia al-amanati, na hii amri inakusanya amana zote alwajiba, zinazowajibika ala al-insan, kwa mwanadamu, min huquqi llahi azza wa jalla, toka haki za Mwenyezi Mungu, ala ibadihi, zinazopaswa kutekelezwa na waja wake. Kama nini? Minas salati, hii ni amana tuliyokabidhiwa na Allah, tunatakiwa kuitekeleza. Kasalati, kama ibada ya swala, wazakati, na ibada ya zaka, wasiyami, na ibada ya funga, walkafarati, na mambo ya kafara mbalimbali, kafara tuliamini, kafara tudhihari, kafara ziko mbalimbali zote hizo, wa ghairiha, na amana nyinginezo. Wa min huquqi libadi, vile vile amana katika haki za waja, baba kwa mwanawe, mtoto kwa baba yake, mume kwa mkewe, na mke kwa mumewe, jirani kwa jirani yake, kiongozi kwa anaowaongoza, mkubwa kwa mdogo wake. Haki hizo lazima zitekelezwe. Tayib, ay huquqi libadi, Ba'dhuhum ala ba'dhin kalwadai wa ghairiha, kama vile wadia. Wadia ni mtu kuja kukuwekea akiba yake, atakapokuja kuitaka usije ukamkiuka. Yasemekana kule kwetu kwa Rara kuna mtu alijenga nyumba yake nzuri sana, hiyo nyumba akawa anatangaza kuiuza maskini, ikawa hakupata mteja. Kama miaka 5 nyuma alikuwa anatangaza milioni 30, ujue ni kijumba kizuri. Akatokea ndugu mmoja akawa ameomba akae mule ndani ya nyumba. Mwenye ile nyumba akasafiri kwenda bara kutafuta maisha. Amerudi baada ya miaka 5, anamwambia bwana mkubwa, sasa nataka nyumba yangu. Aliyebaki ndani ya nyumba anasema, unataka nyumba? Una nyumba wewe eneo hili la Madina? Hii si nyumba yangu. Aa, hii nyumba yangu na warka nao. Umeona eh? Ameamua ile ihsani aliyofanyiwa na mwenye nyumba ameona haikutosha isipokuwa amlipe huo ufiraun, na huyo hana Uislamu chembe, ijapokuwa anaitwa jina la Kiislamu. Kabadilisha warka, na waliomsaidia kubadilisha warka wote watakwenda kusimama katika korti ya Allah subhana, alafu waeleze walitengeneza warka wakiwa na ushahidi gani kwamba ile nyumba ni yake yeye aliyotengenezewa warka. Allah yaamurukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, anatuambia hivyo eh? Tayib. Subhanahu wa ta'ala. Tayib. Subhanahu wa ta'ala anaendelea kutoa muongozo, anasema wa idha hakamtum, na mnapoamua kutoa hukumu. Wa idha hakamtum, na mnapotaka kuhukumu, fahkum baina nnasi. Wa idha hakamtum baina nnasi, munapotaka kuhukumu baina ya watu, Allah tabaraka wa taala anawaamrisha antahakumu biladili, mupitishe hukumu hiyo kwa uadilifu. Ikizungumzwa hukumu Waislamu, tunaizungumza hukumu aliyoileta Allah kupitia mtume wake. Hukumu nyingine yoyote, hata kama huyo atakaye hukumu atahukumu kwa vielelezo vyote vinavyoonyesha hii ni haki ya huyu, na akampa huyo ambaye ni haki yake, bado hajahukumu kwa mujibu wa alivyotaka Allah ahukumu. Na mtu yoyote ambaye lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun, watu hao katika hukumu zao Allah anasema ni wahuni tu. Ukiambiwa antahakumu biladili, kuhukumu kwa uadilifu, maana yake ni kuhukumu kwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Na hicho kitabu cha Allah tabaraka wa taala uhukumu bila ya kupendelea. Mtume anasema makadhi wako aina tatu. Makadhi wawili ni motoni, isipokuwa kadhi mmoja tu ndiyo peponi. Katika hadithi nyingine Mtume anasema man waliya alqadaa, mtu yoyote atakayetawalia cheo cha ukadhi cha uhakim, faqad dhubiha, huyo mtu amechinjwa bighairi sikin, bila ya kisu. Maana yake kafanywa nini? Kanyongwa huyo. Umefahamu? Tayib. Wa idha hakamtum, munapopitisha maamuzi, Antahkumu, Allah anakwambieni, anakuamrisheni mupitishe maamuzi bila adili. Ai wayaamurukum an taadilu baina nnasi, mufanye uadilifu baina ya watu, fi ahkamikum, katika hukumu zenu mbalimbali. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, neema yaidhukum bihi, neema shay'i, ubora wa kitu au kitu bora kabisa, alladhi yaidhukum bihi, kile ambacho Allah anawawaidh na kuwataka nyinyi muishi katika mawaidha hayo. Hiyo ndiyo neema kubwa kabisa. Anasema hivyo subhana. Imekuja katika Suratul Maida, subhana anasema i'dilu, katika maisha yenu yote kuweni waadilifu. Huwa aqrabu littaqwa, uadilifu ndio unaomsogeza mtu katika uchamungu, katika hofu ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratul Hujurati Allah anasema fa aslihu bainahuma biladili, unapowapatanisha wawili waliokosana, hata kama awe mwanao wa kike kagombana na mumewe, usiangalie huyu ni mwanangu, angalia nani aliyefanya kosa, alafu wewe utoe maamuzi kwa mujibu wa maelekezo ya Allah. Usitoe maamuzi kwa sababu huyu ni mwanangu. Ndiyo anatuelekeza Allah, fa aslihu bainahuma biladili, watu wakikosana wawili wapatanisheni kwa uadilifu. Wa aqsitu, tena fanyeni aqsitu, fanyeni uadilifu na usawa. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, kwa sababu Allah anawapenda watu waadilifu. Ukiwa na watoto wako, mmoja usimsomeshe Glorious, mwingine ukamsomesha Pata Sote. Kama umeamua kuwasomesha Glorious, wapeleke watoto wako wote, usikose sifa ya uadilifu. Au mke wa nyumba, mtoto wa mke mdogo ikawa anasoma katika skuli ya fedha, yule mke wa mama watoto mkubwa, yeye watoto wake wakawa wanasoma skuli darasa moja kwa wanafunzi 250. I'dilu huwa aqsatu aqrabu littaqwa. Mungu anaagiza uadilifu, eh? Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah tabaraka wa taala anawapenda watu waadilifu. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume, innal muqsitina, hakika ya watu waadilifu, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama, ala manabirin min nurin, watakuwa katika mimbari za nuru, an yamini rahman, mbele za Mwenyezi Mungu Subhana. Sio yamini kwa maana ya kulia, eh? Ameitafsiri mwenyewe Bwana Mtume an yamini rahman, alafu akatwambia wakilta yadaihi, na mikono yake yote Mwenyezi Mungu yaminun. Hakuna wa kusema huu wa kulia huu wa kushoto, kwa sababu Allah hayuko hivyo, hayuko kulia wala kushoto, hayuko mbele wala nyuma, hayuko chini wala hakusimama. Laisa kamithlihi shay'un, Allah hana mfano, yupo subhana kabla kulli shay'in, na atakuwepo baada kulli shay'in. Yupo Allah kama alivyokuwapo kabla ya kitu chochote.
Kabla ya kitu chochote hakuwa anategemea popote, na leo baada ya kuwepo vitu Allah tabaraka wa taala hategemei popote. Ukienda katika tafsir ile Ahkamul Quran katika ile Arrahman ala al-arshi istawa, anakwambia wale waliokuwa ufahamu wao mdogo ndio unafikia kugombea kwamba Arrahman ala al-arshi, kama kwamba Mungu kakaa pale, lakini tafsiri yake sio hivyo. Sawa sahihi. Kwa hivyo wakilta yadaihi yaminun alladhina yaadiluna fi hukumihim, ni wale watu ambao wanafanya uadilifu katika hukumu zao, wa ahalihim, wanafanya uadilifu kwa familia zao, wama wallau, na wanafanya uadilifu kwa wale wanaowatawalia na kuwaongoza. Kama watafanya uadilifu siku ya Kiyama, ala manabiri min nur. Tunakwenda pamoja. Wanatuambia wanawazuoni, aya hii ni aya ambayo imechukua sehemu kubwa ya hukumu na mafunzo katika Uislamu. Hadhihi alaya min ummahati alahkam, ni katika aya mama za kutolea hukumu. Tadhammanat jamia ad-dini wa shar'i, hii aya imebeba dini yote, imebeba sheria zote. Wanatuambia hivyo wanawazuoni, eh? Tunakwenda pamoja. Tayeb, aya inaendelea, inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi, ay ni'ma shay'i, ubora wa kitu, alladhi ya'idhukum bihi, ni kile ambacho Allah anawawaidhini Waislamu. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kana sifa yake samian, anasikiliza, anayasikia majibu yenu, mutamjibu nini katika hili? Basira, anaona utendaji wenu, mutatekeleza amri hii, kama ilivyokuja katika Suratu Taha alipohakikishiwa Musa na Harun, anawambia innani maakum, Musa na Harun, nendeni mahala popote, niko pamoja na nyinyi. Asma'u, kwanza ninasikia lolote litakalosemwa dhidi yenu, wa ara, na mipango yoyote itakayokuwa inapangwa dhidi yenu mimi ninaona. Kwa hivyo nendeni, niko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, popote utakapokwenda uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Lolote utakalokuwa unalifanya, unalifanya mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ebu kuwa na haya, ebu kuwa na adabu, usimuasi Allah mbele yake. Usimuasi Allah mbele yake, usilewe mbele ya Allah, usizini mbele ya Allah, usiibe mbele ya Allah, usiwapige wenzio kwa dhulma mbele za Allah. Elewa, Mwenyezi Mungu anawahakikishia Musa na Haruna, nendeni kwa Firauni musiwe na wasiwasi, innani ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi bila ilmi, eh? Niko pamoja na nyinyi, niko pamoja na nyinyi, asma'u wa ara, nasikia na nnaona. Kwa hivyo baada ya maagizo ya aya, Allah anaimalizia aya anasema, inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi, neema iliyoje anayokuwaidhini Mola wenu. Inna Allaha, kwani lianna Allaha, kwa sababu Allah kana samia, amekuwa anasikia, basira, Anaona. Maelezo ya aya hii mfasiri anatuambia fihi wa'adun wa wa'idun, kuna ahadi na makamio. Ay sami'un li aqwalikum, Mungu anasikia maneno yenu. Basirun bi af'alikum, lakini Allah anaona vitendo vyenu mnavyovitenda. Tahadhari sana, muonee haya Allah, usije ukaasi, kwa sababu huna mahala utakapomuasi Allah ukamuasi mahala ambapo Allah hayupo. Basi muonee haya Allah, kule kuwa Mungu yuko pamoja na wewe kupelekee kwako wewe kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja eh? Jioni sina mahala pa kumwasi Allah. Tayeb, baada ya maelezo haya subhanahu wa ta'ala anazungumza na waumini kwa mara nyingine. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, atiu llaha, mtiini Allah kwa kutekeleza amri zake, wa atiu rasula. Hizi amri zinaitwa amrul istimrari, kwa kuwa tayari mshakuwa waumini, munachotakiwa kudumu nacho, munachotakiwa kuishi nacho, taatullahi wa taatu rasulihi. Yani taa ya Mwenyezi Mungu ni jambo endelevu, halina wiki, halina mwezi, halina mwaka, alafu labda upate likizo. Wewe kupumzika kwako utakuja kupumzika wakati umeshavuliwa roho yako, ndiyo tayari wewe wajibu wa taa ya Mwenyezi Mungu umemaliza. Kwa hivyo atiu llaha, dumuni na taa ya Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na dumuni na taa ya mtume, wa ulil amri minkum, na muwe na taa ya wale viongozi wenu katika nyinyi Waislamu. Ulil amri minkum, viongozi wenu katika nyinyi Waislamu. Wanawazuoni wanatutafsiria aya hii. Hii aya ni ngumu sana. Wakati mwingine watu wanaelekeza kule kuliko kuwa na matamanio na mapenzi yao, wakawalazimisha watu kupitia aya hiyo kwamba waende kule wanakokutaka wao. Allah subhanahu wa ta'ala anaposema atiu llaha wa atiu rasulahu bitamassuki bilkitabi, watu wote wanatakiwa washikamane na kitabu, watu wote washikamane na Qur'ani, maisha yao yaongozwe na Qur'ani, hukumu zao zitokane na Qur'ani, tawala zao zitokane na Qur'ani. Wa atiu rasula, kwa maana bitamassuki bilkitabi wa sunna, mushikamane na kitabu na sunna za Bwana Mtume. Alafu wa atiu lhukama, watiini viongozi. Tafsiri hiyo idha kanu muslimina, hao viongozi wenyewe watakapokuwa Waislamu na Uislamu wenyewe mutamasikina bishari llahi, wawe wanashikamana viongozi hao na sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Idh la ta'ata limakhluqin, kwa vile hairuhusiwi kumtii kiumbe yoyote fi maasiyati lkhaliqi, wakati kiumbe mwenyewe yuko katika kumuasi Allah subhana. Kwa hivyo tunapoambiwa kumtii kiongozi, tunamtii kiongozi mutamasikina bishari llahi, idh la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati lkhaliq. Wa fi qawlihi, na ile kauli ya Mwenyezi Mungu minkum, ichi kipengele minkum dalilun, kuna ushahidi Ala anna alhukama, kwamba viongozi, alladhina, ambao tajibu taatuhum, inaopasa kuwatii, ambao inapasa kuwatii, yajibu an yakunu, ni lazima wawe viongozi hao wanaopasa kutiiwa ni lazima wawe muslimina, wawe Waislamu, sio Uislamu wa jina tu, hisan wa maana, kihisia kabisa huyu ni Muislamu, na kimaana kabisa huyu ni Muislamu, hisan wa maanan wadaman, na kwa damu kabisa huyu Muislamu, wadaman, ukimkata Uislamu unamuuma. La an yakunu muslimina suratan wa shakla, sio Waislamu wa sura au shakile yake kwamba anaitwa nani, anaitwa Juma. Uislamu kama huo bado hatulazimiki kumtii huyo. Tafsiri imetoka hapo ya wana wazuoni, atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, bitamasuki bilkitabi wa sunna, kwa kushikamana na kitabu na sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa atiu lhukama, muwatii viongozi, idha kanu muslimina, watakapokuwa Waislamu, mutamasikina, Waislamu wenyewe sio jina, wawe wameshikamana Waislamu hao, wanaishi Waislamu hao au viongozi Waislamu, alafu wawe wameshikamana viongozi Waislamu bishari llahi, wawe wameshikamana na sheria za Mwenyezi Mungu ndizo wanazozitumia. Idh la ta'ata limakhluqin, kwa vile hakuna taa ya kumtii kiumbe, fi maasiyati lkhaliqi wa fi qawlihi, na katika kauli yake Allah, minkum minkum dalilun ala anna alhukama, kwamba hao viongozi, alladhi tajibu taatuhum, ambao inawajibika taa yao, yajibu an yakunu muslimina, inawajibika kwanza wao wenyewe wawe Waislamu hisan wa maana, ndipo wanapowajibishwa Waislamu kuwatii viongozi hao wakiwa Waislamu hisan wa maana, mutamasikina bishari llah, wakiwa wamekamatana na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hisan wa maanan wa lahman wa daman, na kwa nyama. Hata hii nyama ionekani, hii ni nyama ya Waislamu. Hata damu umkate aonekani, hii ni damu ya Muislamu. Huyo ndio Uislamu unatuwajibishia tumtii. Huyo kumtii ni wajibu, ni lazima. Usipomtii unakwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo tumefahamiana. Tayib, mutamasikina bishari llah idh la ta'ata, mpaka mwisho. Minkum dalilun ala anna alhukama alladhina tajibu ta'atuhum yajibu an yakunu muslimina, inawajibika wawe Waislamu hisan wa ma'nan, Lahman wa daman la an yakunu muslimina suratan wa shakla, sio Waislamu sura wala sio Waislamu majina. Tumewazungumza viongozi aliyotuwajibishia Mwenyezi Mungu kuwatii. Ama viongozi wengine sio wajibu kuwatii, lakini utatakiwa kufata taratibu zilizopo, lakini sio katika hii hukumu ya aya hii ipelekwe kwa watu wengine ambao hawana hizi sifa walizokuwa nazo. Sijui nimeeleweka eh? Vizuri jamani. Hatusemi kwamba mtu yoyote aliyo katika nafasi wewe umvunjie heshima. Haki yake na heshima yake apewe. Tumeelewana? Heshima yake na haki yake apewe, lakini huyu aliyemwajibisha Allah kuwa ni wajibu kwetu kumtii ni lazima awe na sifa hizi. Huyu usipomtii, maana yake unamwasi Allah. Tumefahamiana vizuri eh? Tukae vizuri hapo. Ila wanawazuoni katika ilmu ya usulul fiqhi wao wanasema wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri. Hawakutaka kuangaika, wakasema ulul amri hapa alulama, lazima tuwatii wanawazuoni, lianna alulamaa warathatul anbiyai, kwa sababu wanawazuoni ni warithi wa mitume. Lakini na hao wanawazuoni na wao tuwaangalie, kuna wanawazuoni wameamua kujitwisha dunia kwa maslahi ya duniani, hao vile vile si lazima kuwatii wanawazuoni walioamua kuikumbatia dunia. Hao wanaweza wakatafuta hadithi, wakatafuta aya kwa ajili ya maslahi ya dunia yao. Wanawazuoni kama hao hapana kuwatii utiifu ulio wa wajibu. Tunaelewana vizuri jamani? Tunazungumza utiifu wa wajibu, tuwe makini, maana aya ngumu kidogo eh? Fa in tanaza'atum, ikiwa mutatofautiana Waislamu, fi shay'in, katika jambo lolote lile, ikawa munakhitalifiana, hii hukumu yake vipi? Sisi ndiyo tuko katika haki, sisi ndiyo tuko katika haki. Allah anatupa muongozo, farudduhu ila Allahi, ilo jambo lirejesheni katika kitabu cha Allah, angalieni katika Qur'ani. Qur'ani inasemaje juu ya jambo hilo? Kama hamkukuta katika Qur'ani juu ya hukumu ya jambo hilo, wa ila rasuli, lirejesheni katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lirejesheni huko, kama alivyoambiwa Muadhi wakati anapelekwa Yamani na Bwana Mtume, unakwenda katika ardhi ya Ahlul Kitabi. Akampa miongozo Bwana Mtume, kwanza walinganie katika shahada, wakikubali waambie Allah kawaamrisha kuswali, wakikubali waambie Allah kawaamrisha kutoa zaka. Akamuelekeza, alafu akamwambia ehe, yote haya niliyokuelekeza utakuwa una hukumu kwa kupitia hukumu gani? Akasema kitabullahi ya Rasulallah. Kama wewe hukuona, sio alimo eh? Kama hukuona je? Akasema nitakuja katika sunna zako. Kama hukuona, akamwambia ya Rasulallah, nitajitahidi kuoanisha baina ya lile lililotamkwa na lile ambalo limetokea. Yani atafanya kama kiasi kuliangalia hili lililozungumzwa na aya analioanisha na hili lililojitokeza ambalo yeye hajaliona katika aya au hadithi. Akiliona linashabihiana analihukumia kwa aya hiyo.
Na sisi Waislamu misingi waliokubaliana wanawazuoni wote kuweza kuchukua hukumu ya jambo ni kitabullah, sunnatu rasulillah, ijma'ul umma, ijma'ul muslimin wal qiyas aljaliyu na qiyasi, eh? Hii ndio misingi minne. Lakini ukienda katika usul iko misingi mpaka inafika 9, 10, lakini hii minne ndio wanawazuoni waliokubaliana. Kwa hivyo fa in tanaza'atum fi shay'in farudduhu ila Allahi, lirejesheni katika Qur'ani, wa ila rasuli, lipelekeni katika sunna. Ay fa in ikhtalaftum fi amrin min al-umuri fahtakimu fihi ila kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Hii ni sharti, lakini kama kwamba jawabu lake limeondoshwa, eh? Ilikuwa itangulie hii sharti, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Ikiwa kweli munamuamini Mwenyezi Mungu, alafu ikaja kutokea jambo munahitalifiana kuhusu hukumu, musigombane, lirejesheni katika kitabu cha Allah. Kwa Mungu peke yake ndio kwenye hukumu Waislamu, eh? Kuliko baki tena ni mambo tu ya dunia, lakini hukumu iko kwa Allah peke yake. Nje ya hukumu ya Allah, kama Waislamu tukiwa katika darsa ya Kiislamu, na kuthibitishieni, nje ya hukumu ya Allah hakuna hukumu isipokuwa ni dhulma. Anajidhulumu yule anayetoa hukumu, anadhulumiwa huyo aliyopewa hukumu, anadhulumu na kujidhulumu yule aliyotengeneza hukumu. Lianna Allah yaqul waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humu dhalimun. Lakini katika aya nyingine, wallaha subhanahu wa ta'ala, man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Ni hatari Waislamu kutokuhukumiana kwa kitabu cha Allah na maelekezo ya sunna za Bwana Mtume. Tuko pamoja? In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ay in kuntum mu'minina haqqan, kama waumini wa kweli lazima muje katika Qur'an. Wa huwa shartun hudhifa jawabuhu lidilalati ma sabaqa, ay farudduhu ila Allahi war rasuli. Walgharadhu minhu alhathu, madhumuni ya aya anatuhimiza Allah ala tamassuki bilkitabi wassunna, kama alivyotwambia Mtume, naondoka na acha vitu viwili kwenu, intamassaktum bihima, ikiwa mtavikamata hivyo, falan tadhillu abada, kitabullahi wa sunnati, adhu alaihima binnawajidhi. Sawa, eh? Hivi vitu viwili Mtume ametaka tuvikamate kwa magego, lakini kila siku zinavyokwenda ndiyo maisha ya dini yanavyopotea, maisha ya dini yanavyokuwa mageni katika jamii yetu. Leo ukizungumza mambo ya kiradhi, ukizungumza mambo ya mukhabara, ukizungumza mambo ya yote yanaonekana mageni. Ndio nini mukhabara, ndio nini kiradhi, ndio nini muzaraa, yote yanaonekana mageni kabisa, kwa sababu tumechoka nje ya mfumo aliyotaka Allah tuje kuishi katika dunia yake. Kwa hivyo Waislamu, tunapoliona gurudumu kila siku linakuwa gumu, si kwa sababu mwenye dunia kashindwa kutuhudumia. Mwenye dunia ana uwezo wa kutuhudumia, dunia yake haijachoka kutoa riziki, lakini ni sisi wenyewe tuliojifanya tunajua, Mungu ametusukumia.
Kwa sababu Mungu ukikichukua kitu bila ya ridhaa yake, Mungu anakusukumia na Mungu hakupi ushauri. Jambo lolote lile, hata uimamu wa msikiti hapa, kama hawajakuchagua wenzio, wewe ukaamua kwa ueneji wangu wa meli nne na mabavu yangu nilionayo pale msikitini, hakuna wa kunitoa mimi uimamu pale. Umefahamu eh? Ili hali watu wenyewe wanaoswali hawataki kuongozwa na imamu wewe, elewa Mungu hatokusaidia. Basi katika nafasi yoyote ile, kama umebena, elewa Mungu hakusaidii na Mungu anakusukumia lile jambo ulilolibena. Umefahamu? Kwa hivyo huwezi kupata mafanikio kama umesukumiwa jambo. Hata we mwanao ukimsukumia jambo, huyo mtoto hawezi kufanikiwa, au sio? Kama mimi babako ninakukataza jambo fulani hutaki, haya. Ushafahamu eh? Hata akienda kuoa mke akai naye, na hata akikaa naye ilo dume ndio litageuka bibi na bibi litageuka dume. Umefahamu? Ziko ndoa hizo katika majumba, aibu kuitwa huyu ndio mume, mpaka ile siku ya kupata haki atake mwenye nyumba eh? Haya leo tena, maana kazidiwa yeye, umefahamu? Lakini siku ya kutaka wewe utawala unaambiwa nani, nimechoka, mimpishe, nitaka kulala eh? Ah! Subhanallah, pole sana. Anatuambia Subhanahu wa Ta'ala kwa kukamilisha darasa letu, dhalika khairun, kulirejesha jambo lolote katika hukumu ya Allah ndiyo kheri, wa ahsanu taawila, na ndiyo mahala pazuri pa kulirejesha jambo. Umelipeleka mahala jambo mahala pake. Wa ahsanu taawila ay rujuu ila kitabillahi wa sunnati rasulihi khairun lakum wa aslahu wa ahsanu aqibatan wa maala. Kurudi kwa Allah ndiyo munajiwekea marejeo mazuri kwa Allah eh? Jambo lolote mkihitalifiana, kulirejesha kwa Allah ndiyo munajiwekea mazingira mazuri ya kurudi kwa Allah mkiwa salama. Tunakwenda pamoja. Aya zetu itabidi tusimame hapo kwa sababu ya wakati wetu utakuwa umemaliza, na aya inayofuata ndiyo ile aya inayokuja kuelezea habari za wanafiki. Basi ingelikuwa bora tuje kuanza na hao wanafiki, tena itakuwa katika Jumamosi ijayo kama itakuwa tumeruhusika kuendelea na taratibu zetu za darsa zetu. Kwa tangazo tulilolipata Jumatatu na Jumanne, tumeambiwa darsa zifungwe, madarasa ya chuo yafungwe kwa sababu ya jambo lililopo usoni petu. Sawa Waislamu eh? Kwa hivyo sisi tutalazimika kutii amri hiyo ili kulipisha jambo lipite bila ya matatizo yoyote. Sawa jamani? Kwa hivyo kesho hatutakuwepo kwa sababu tu na dharura, nimealikwa shughuli na wenzetu wapenzi wetu sana, na wametutaka tuhudhurie mapema, na hiyo shughuli itakuwa muda mrefu sana, na ninaamini nikienda kule nitatakiwa nizungumze chochote, kwa hivyo nitakuwa pia nimechoka. Kwa hivyo insha Allah nawaomba basi hapa tuje kukutana tena Jumamosi ikiwa tumeruhusiwa kuendelea na darsa zetu, na ikiwa tumeruhusiwa pia kuendelea na darsa zetu Jumatano tutakutana katika ile darasa letu la kule mjini, ikiwa nafasi hiyo imetolewa. Kama haijatolewa, basi sisi ni sam'an wa tawa. Wallahu subhanahu.